Mambo makubwa yaliyojadiliwa katika kikao hiki, moja ni kuhusu swala zima la hatua ambazo tumezichukua kutekeleza miongozo na maamuzi ambayo tuliyafanya kuhusu kupambana na maradhi ya COVID-19. Lakini pia kujadili hali halisi ya SADC katika maazimio mengine ambayo tulikubaliana, mojawapo ikiwa ni kuongeza biashara kati ya nchi za SADC, lakini pia swala zima la ujenzi wa viwanda au uchumi wa viwanda katika nchi za SADC. Sasa tuanze na la kwanza la utekelezaji wa makubaliano ya SADC kuhusu COVID-19. Tulikubaliana kuwa na mkakati wa pamoja wa kupambana na maradhi haya, lakini kubwa ilikuwa ni kuendelea kuruhusu usafirishaji wa bidhaa muhimu na huduma katika ukanda wetu huu wa Jumuiya ya Kusini wa Maendeleo Kusini mwa Afrika. Na jambo hilo ndio moja ya mambo ambayo tumeyajadili kwa kirefu toka tumeanza kutekeleza mwongozo wa usafirishaji wa bidhaa muhimu na huduma katika Jumuiya ya Kusini mwa Afrika, kwa sababu kwanza sisi ndio tumekuwa wa kwanza kuwa na aina hiyo ya miongozo. Pamekuwa na changamoto za hapa na pale ambazo sasa tumekubaliana kwa pamoja kwamba changamoto hizo katika utekelezaji wa kanuni hizo na miongozo hiyo sasa uende kwenye kamati ya pamoja ya wataalamu itakayoongezwa wajumbe ile ya afya, ili kupitia changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza wakati wa utekelezaji huo, ili kuhakikisha kwamba sasa changamoto hizo tunazitatua, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na mtiririko wa bidhaa na huduma muhimu kwa haraka iwezekanavyo. Wakati wa utekelezaji kumekuwa na misururu mirefu, kumekuwa na kucheleweshwa kwa magari, kumekuwa na mambo kadha wa kadha ambayo tunaamini yanahitaji kufanyiwa kazi. Na sote tumekubaliana kwamba tunawapongeza sana na kuwashukuru madereva wa malori haya yanayopeleka bidhaa katika nchi mbalimbali kwa kazi nzuri wanayoifanya. Lakini tunajua pia kwamba ni lazima tuchukue tahadhari ili pia ikisiwe chanzo cha kusambaza virusi vya corona. Na wote tumekubaliana kwamba madereva hawa tuwahudumie kwa njia ya heshima, tukiheshimu utu wao na tukitambua kwamba kazi wanayoifanya sio nyepesi. Na hilo limekubaliwa na sisi wote kwamba tuwape madereva wetu hawa heshima na utu wanaostahili, lakini pia tuchukue tahadhari. Na tumekubaliana sote pia katika mazungumzo yetu haya kwamba tutumie janga hili la corona au COVID-19 kuwa fursa ya kuimarisha viwanda vyetu vinavyotengeneza bidhaa mbalimbali.